Tuombe tujitakasa, alafu tuendelee na hii somo. Inakaa leo kutakuwa moto. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunakuja mbele zako sana wakati huu, my Father, tukijitakasa tena kwa damu ya Yesu, tunajitakasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunaomba msamaha Jehova kwa yale tumeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, wewe mwaminifu na wa haki, kama tukiungama dhambi zetu, basi Baba utaweza kutusamea na kutusafisha na udhalimu wetu. Jehova, imeandikwa wewe ndiye Mungu unayefuta makosa yetu Baba kwa ajili yako mwenyewe Jehova. Imeandikwa ya kale Baba hautayakumbuka wala tusiyatafakari Jehova. Tunaomba msamaha Jehova, tukivunja kila kizuizi my Father katika somo letu la leo, tunavunja kila kizuizi cha maombi, tunaharibu yoyote anayetaka kuzuia maombi yetu ama majibu ya maombi yetu kwa damu na kondoo. Tunawafyeka waganga, mizimu tunazikamata, tunazifunga, kila roho inayotoka kuzimu tunaikamata, tunaifunga, tunaiangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunawaweka malaika wa Mungu wafanye matuo katikati yetu Jehova, tunapoenda kusoma Baba, tumeomba haya kwa kuamini, amen. So leo tunasoma about jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. So nitaanza mwisho, nitaanza, I'll take you a bit back kidogo. Mungu akatuumba kwa mfano wake, right? Mungu akatuumba nini? Kwa mfano wake. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo chapter 1 verse 26. Kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwetu inamaanisha Mungu Mwana, Mungu Roho, right? Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. So wewe ndani yako kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu na kuna Mungu Baba. Unaona? Kuna utatu ndani yako, kuna utatu ndani yako. Na tumfanye huyo mtu kwa mfano wetu. So wewe, you look like Jesus, you look like God and you look like Holy Spirit. Ndio maana Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Na Mungu anakuambia mimi naishi ndani yetu. Ndio maana Mungu anakuambia mwili wako sasa ni hekalu langu. Unaona? Na Mungu akisema ni hekalu langu anamaanisha hapo ndani kuna Roho Mtakatifu, hapo ndani hapo hapo ndo kuna Mungu Mwana Yesu, hapo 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 ndani ndo kuna Mungu Baba. So you can imagine the power that you have. Unaona, tunaweza kupata polepole, tunaweza kupata idea mdogo mdogo, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu ili afanye nini? Na kwa sura yetu. Unaona, yani wewe asilimia mtu wa ndani anafanana na Mungu. The Bible says mtu wa kwanza ni wa udongo, mtu wa pili ametoka kwa Mungu. Nasi twajua ya kwamba tumetoka kwa Mungu, lakini dunia iko chini ya utawala wa ule mwovu. So sisi rohoni tunafanana na Mungu na tuko na sura yake. Unaona? Ndio maana hapo mwisho tutamwona Yesu kwa umbo lake, si umbo lake la damu na nyama, umbo lake la rohoni. Right? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi na kila kitu kilicho juu ya nchi. So wewe umeumbwa fa nini? Utawale. Of course, kiuhalisia you're a king. Kiuhalisia wewe ni mtawala. Right? So hapo kitambo Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, akatengeneza mpaka mwili, alafu akakaa ndani ya huyo mtu. Shetani ikabidi shetani pia atafute mwili, akaingia ndani ya nyoka. Ndio maana Biblia inasema hapo wakati Juda anamsaliti Yesu, anasema shetani akamwingia Juda aitwaye Iskarioti. Unaona? Shetani pia anatafuta mwili. Mungu pia alitafuta mwili. Alikuwa anajifanya shetani, wewe unajifanya mkuu sana. Wacha mimi pia nitafute mwili, pia mimi niingie ndani. Mungu akatuumba pia akaingia ndani. Shetani akaona mambo yake, akaingia ndani ya nyoka. Unaona? Akaingia ndani ya nyoka. Mungu sasa akamwambia, nimeleta uadui kati yako na uzao wa mwanamke. Sisi sasa ndio uzao wa mwanamke. Ndio maana Yesu alipokuwa anakuja, Mungu Mwana alipokuwa anakuja, ilibidi pia apitie kwenye tumbo la mwanamke, uzao wa mwanamke. Utakuponda kichwa. Sababu ile ndio sheria ya Mungu. That's a law. Na Mungu maneno yake ni kama mvua, yakitoka lazima yaache rutuba kwenye nchi, right? Anasema his blessings, his words are irrevocable. His blessings are irreversible. Unaona? Ashatoa, ni sheria. So ilikuwa lazima Yesu aje kupitia uzao wa mwanamke. Umeelewa? So alipokuja kupitia uzao wa mwanamke akasema sasa nchi, ukisoma kitabu cha Zaburi 115, right? Zaburi 115 verse 16. Mungu anakwambia Mbingu, naam, mbingu ni mali yangu, lakini nchi nimempa mwanadamu. Ndio maana Yesu ilibidi afanyike, neno lifanyike likavaa mwili likaja kwetu tukalishuhudia. Alikuja kama sisi, kama walivyo wana, kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu, right? Alafu alipokufa akamshinda. The Bible says kupitia kifo chake akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. So kitambo shetani alikuwa na nguvu ya mauti. Ukitenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. So alikuwa anakutegea utende dhambi alafu akufunge. Na mauti si lazima tukufe in blood and flesh. You can be walking but you are dead. Unaona? Unatembea lakini wewe umekufa. Kwa sababu gani? Uko dhambini. Ndio maana Biblia inasema kila anayetenda dhambi anahesabiwa kuwa wafu ingawaji anaishi. Yale pia ni mauti. So kuna watu wanaishi lakini wamekufa, they are dead. Lakini sisi ambao tumeokoka tunahesabiwa kuwa wenye haki wa Mungu na tunahesabiwa kuwa tuko na uhai ndani yetu. Kwa sababu gani? Kristo anaishi ndani yetu. So Yesu alimshinda yule alikuwa na nguvu ya mauti, na Yesu alifanyika kuwa mwili. So the main agenda ya Yesu kuja ni kuleta salvation na kutufundisha sisi ufalme wa Mungu na ukuu wake. Ndio maana lazima tufanye kama vile Yesu alifanya. Ndio maana Yesu anakwambia yale yule anayeniamini, yale niliyoyatenda atayatenda hata zaidi, kwa kuwa mimi nimekwenda kwa Baba. Unaona? Alafu bado anakwambia nendeni mkafufue wafu, mkatakase wagonjwa. Right? Mmepewa bure, mtatoa bure. Tena nakwambia hizi ndio ishara zitakaofuata na wale wanaoniamini. Kwa jina langu mtafukuza pepo wachafu. Kwa jina langu mtafufua wafu. Kwa jina langu mtatakasa wakoma. Right? Tena kuna maana anawaambia kwa jina langu mtafukuza pepo wachafu, kwa jina langu mtanena kwa lugha mpya, kwa jina langu mtakunywa vitu vya kufisha, right? Na hakuna kitakachowadhuru. So tunapokuwa tunaomba, kumbuka kutumia ile mamlaka ambayo tumepata na Mungu. Kwa shetani hakuna kusemezana. Shetani akisema nataka ikuwe hivi na hivi na hivi, lazima ikuwe vile. Hakuna kama vile Mungu anakuambia njoni tusemezane, ingawaje dhambi zako zimekuwa nyekundu kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji ama kama sufu, na wewe ukifata maagizo yangu utakula mema ya nchi. So sheria ya Mungu ni kuja tusemezane, right? Kuja tusemezane. Hata kama una, no matter how dirty you are, no matter how dirty you are, anakwambia mimi nitakufanya kuwe mweupe kama theluji, lakini ukifata maagizo yangu. You know, people think kuokoka ni rahisi. Kuokoka it's a very very hard thing. Kwa sababu gani? Uko kwenye ulimwengu iliyojaa uchafu. Now you have to get away from living with the desires of your bodies, now to start living with the desires of your soul. Unaona, lazima ujinyime, unautesa mwili. Ndio maana Paulo anasema mjapokimbia, kimbieni kama mtu anayetaka kutuzwa. Kwa kuwa kwenye riadha ama katika mbio kuna wengi wanaokimbia, lakini mmoja ndiye anayetuzwa. So wewe when you are running, run as if you want to be given the trophy. Alafu kwa chini anasema na mimi pia nautesa mwili. Anautesa mwili kwa sababu gani? Yeye ni adui wa ulimwengu, lakini ni rafiki wa vyote vilivyo vyema. Anautesa mwili, na sisi pia nafaa tuutese mwili. You refuse to be like them. You refuse to go the world way. You refuse. Unatoka kwenye ile comfort zone ya dunia, unasema mimi najitenga nao, sitaki kuangamizwa kwenye maovu yao, right? Unakaa kwa njia. So kuokoka is not as easy as you think. Ni kitu kigumu sana. Kwa sababu gani? When you're saved, now you become like a snack. Ndio maana unaweza kuwa umeokoka lakini hujaokolewa. Sijui kama unaelewa. You can be saved but not being delivered. Those are two different things. Deliverance happens the moment you decide. Right? Nimeokoka, yes, but you fukara chanzo chake ni nini? Ndio maana kuna watu wameokoka lakini wana ufukara. There are people, they are saved. They are really saved.
Hey, but shida in shida out. Kwa sababu gani? Hawajui kutumia mamlaka ya Mungu. Hawajui kama unaambiwa utafukuza pepo wachafu na kuna maroho mapepo za ufukara zinakufuata, mbona usizifukuze? What are you waiting? Unangojea kubebwa na maombi ya mtu mwingine. Mwenzako pia na vita zake, mwenzako pia na vita zake. Yes, najua kuna wenye wamepatiwa kibali cha kuomba. We all make one body, right? But you be very careful. Anayekuombea maybe pia ni mchawi. Jifunze kuomba, jifunze kupigana. So Yesu alikuja kutufundisha sisi jinsi gani ya kupigana. Ndio maana anatuambia ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. So wewe kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mwenye nguvu lakini umefungwa. Ndio maana the Bible says, kwa kuwa yule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Umepofushwa ujione mtu wa kawaida kawaida, lakini kumbuka wewe uko na mwili one na uko na roho. So wewe si mwili, wewe ni roho inayoishi ndani ya mwili, right? Na the moment ukiamua sasa kutumia ile nguvu ambayo iko ndani yako, ambayo iko na Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho, utaona mabadiliko makubwa sana. Mara nyingi anayekuombea hajui uchungu wako wewe unaopitia, right? Like you are the only person who knows the depth of your pain. Mi sijui unapitia uchungu gani, sijui usiku unanyongwa vipi. Mimi sinyongwi, kwa taarifa yako, anayenyongwa ni wewe. Pastor, nimenyongwa, niombee. Nitakuombea. Lakini sasa wakikuja kesho utajiombea vipi? Utanipigia simu saa 9 usiku? No. Mimi na shughuli zangu. Unaona? Nina zangu pia za kuombea. Unaona? Niko na maprincipality to deal nao. Wewe pia wako wapo. Mi kwangu kwetu pia kuna altars za mababu. Wamekasirika, niliyavunja. Those people are mad at me, nimeharibu. Nimevunja mpaka zile kafara za babu wa fourth generation. I'm the only person praying in that family. People are witches. Right? Watu ni wachawi huko ndani. So what about you kwenu? Ushajiuliza kwenu tatizo, mbona watu wanakufa haraka haraka? Why are people watu wafiki 40? How come you're just 43, poor? You are dying in poverty. Hauna mbele, hauna nyuma, mpaka leo hujaolewa, haujaoa. Magonjwa in, magonjwa out. Tatizo ni nini? Umeokoka, lakini still the same things are happening. Unaona? So you need to teach yourself how to pray kwa mamlaka. So Mungu anakwambia, concerning hizi vitu ziko hapa juu, no, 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 hizi ni zangu, lakini nchi nayo nimekupatia wewe, nimekupatia mamlaka. Chukua mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Mathayo 10 mstari wa 8 inasema, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepokea bure, toeni bure. Luka 10 mstari wa 19 inasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Sasa hizi mamlaka unazitumia vipi? Hizi mamlaka unazitumia vipi? You pray with understanding. Alafu you become fire when you start engaging maneno ya Mungu sasa. Alafu don't be selective with maneno ya Mungu. Mungu anakuambia kila andiko lenye pumzi la Bwana linafaa sana kwenye mafundisho. Take authority. Take authority. Unasema neno la Mungu ni moto lao. Hajakwambia neno gani? Amekwambia neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. So kuanzia Genesis mpaka Revelation. Kuanzia Genesis mpaka Revelation, those are hizo ni silaha za Bwana za vita. Kama hujui maandiko, you can choose just one verse. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unasema nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga madhabahu, nimepatiwa mamlaka ya kuvunja laana, nimepewa mamlaka ya kuvunja vunja kansa, nimepewa mamlaka ya kufyeka wachawi. Unaanza kutumia mamlaka, ni wewe unatenda. Yesu akukwambia sasa nyinyi endeni, alafu mimi mahali niko ndo nitafufua wafu. Anakuambia you go. Endeni mkaponye wagonjwa. Right? Endeni mkaponye wagonjwa. Endeni mkafufue wafu, mkafukuze pepo wachafu. Sikizeni, nimewapatia bure, mtatoa bure. Just imagine Mungu anakuambia tazama, wewe ndio rungu na silaha zangu za vita. Anakuambia kwa wewe, yani It's you, kwa wewe nitavunja wafalme, kwa wewe nitavunja mataifa, kwa wewe nitavunja farasi na mpanda farasi. Yeah? And in short, utapiga pepo wa ufukara, alafu utapiga aliyeituma, utapiga mchawi na ili pepo pia utalipasua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. You start engaging power, you start engaging authority. Right? Maisha yako unayapanga wewe, lakini unayapanga kutumia nini? Entry point hapa ni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbuka tu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Alafu usiseme baba njoo. Ah ah. Mungu anakuambia ni kwa wewe. Ndio maana Mungu alimwambia Moses, nenda ukalipize kisasi juu ya Amaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Right? Alafu Moses akaenda akakusanya majeshi akapiga Amaleki. Na nipata? Ni Mungu anatenda kazi lakini anatumia watu. Mungu anakuambia mtu mmoja atafukuza maelfu. Unaona haya maombi yako haya tu unapiga wachai elfu. Haya maombi yako tu unapiga mapepo elfu. Haya maombi yako tu unapiga mizimu elfu. Mungu anakuambia mtu mmoja atafukuza maelfu. Mungu atakupigania kama alivyoahidi. Right? So imagine how many are we right now? We are 71. So ni mapepo ngapi tunaenda kufyeka leo? You can imagine. Ni wachawi ngapi tunaenda kufyeka leo? Ndio maana anakuandama. Alafu unapokuwa anakuattack, kumbuka ni kupigana kwetu. Usiogope tu wamekuja usiku wameninyonga. Ah ah. Ah ah. Ukiamka si umetoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho, umekuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Haimaanishi ametoka. Ah ah, ako pale, haumuoni kwa sababu gani? Bado Mungu hajakupatia macho ya rohoni. Lakini haimaanishi yule mchawi ametoka kwenye nyumba yako. Ah, ako tu hapo. So wewe usilale bila kuomba, utalala atakuja na sura mtu mwingine ama atakuja na sura la mnyama. Akuja kunyonge zaidi. So ukiona amekuja kunyongwa ama amekuja anajaribu kufanyisha tendo la ndoa usiku, ama amekuja amekukatakata, ukiamka kama unaogopa kufunga macho, fungua macho. Biblia inasema Yesu Danieli alipokuwa anaomba alifungua madirisha akaitazama Sayuni. Alikuwa anaomba. Wewe pia unafungua macho. Kama unaogopa ogopa, unafungua macho. Lakini kuogopa ni mbaya sana. Hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Unafungua macho, unamwambia katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyekuja kuninyonga nimekuona. Navua umbo yako na kukamata na kufunga na kushusha pande za mwisho za shimo kwa damu na kondoo, na kufyeka na aliyekutuma na kufyeka na madhabahu yako na yapasua pasua, na kuamuru kuanzia leo wasaidizi wako na wafunga, na kuamuru kuanzia leo hauna kazi tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hauna kazi tena kwenye ulimwengu wa roho. Unamfuta. Mungu alisema nimekumbuka Amaleki alivyowatendea ninyi. Enda ukafute kumbukumbu ya Amaleki kwenye uso ya nchi. Unamfuta. Watu wanasema unajua, roho haiwezi kufa. Biblia inasemaje? Mwogopeni yule, msimwogope yule anaweza kuua mwili. Mwogopeni yule anaweza kuua roho na anaweza kuua mwili. So roho zinakufa. Na nani ako nayo mamlaka? Mungu. Na huyo Mungu kwa taarifa yako anaishi wapi? Ako ndani yako. So wewe unaweza futa mchawi kwenye ulimwengu wa roho na unamfuta kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unashangaa kachawi kanapotea fyu. Wenzake hawamuoni kuzimu, na kwenye ulimwengu wa damu na nyama anaoza kwenye makaburi. Unamfuta. Hiyo ni siri nimewatolea. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe mtesi wa maisha yangu mchawi, na kufuta kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na kufuta kwenye ulimwengu wa roho. Shetani anataka miili za wachawi atende kazi. So ukikamata, ukifuta ile mwili wake, anakosa mahali pa kutumia. Umefuta ile mwili. Kuna kifungu kwenye Biblia inasema aliyefanya chuki juu ya Wanaisraeli nyama zake zitamuoza angali amesimama kwenye miguu yake, macho yake yataoza yangali kwenye matundu yake, ndimi zake zitamuoza. Ndimi, ulimi utaoza ikiwa kwenye ulimi. Unamwozesha mwili wake. Ndio maana Mungu alimtuma malaika wa Mungu, malaika akampiga Herode. Herode akaliwa na chango, alikuliwa na worms. Herode naye akafa. Pia wewe una mamlaka ya kuwatuma malaika. Unawatuma malaika. Unaona? Ukisoma Zaburi, Psalms 8 Psalms chapter 8 verse 4 to 6, ama Waibrania Hebrews verse chapter 2 verse 6 to 8 inasema, mtu ni nani hata umkumbuke? Unaona? Na mwanadamu ni nani hata umwangalie? Yaani mtu soma Hebrews 2 verse 6 to 8 inasema, mtu ni nani hata umkumbuke, na mwanadamu ni nani hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, right? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, right? Umemvika taji la utukufu na heshima, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Yaani Mungu ndo huyu, wewe uko punde tu kuliko Mungu kwa hapa. Ndio maana unaambiwa malaika ni watumishi wako. Malaika concerning angels, je, hao sio roho wanaohudumia wote watakaorithi ufalme? Sisi tutarithi wokovu. So malaika wanatuhudumia sisi. So Mungu ako hapa, alafu wewe uko hapa. Now imagine the power that you have. Yaani the only power that is above you ni nguvu ya Mungu tu ambayo iko ndani yako. Unaona? Na mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe, lazima utumie jina la Yesu, utumie damu ya mwanakondoo. Right? So kila kitu kiko chini ya miguu yako. Umevika kila kitu chini ya miguu ya mwanadamu. So haya magonjwa, sijui ufukara, mchawi hata tengeneze madhabahu makubwa madogo, shika, vunja. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Ufunuo chapter 9 verse 6 ama ni 6 chapter 9 inasema Yesu alipofungua, right, muhuri wa tano, when he opened the fifth seal under the altar I saw the souls. Chini ya madhabahu nikaona roho. Alipofungua muhuri wa tano chini ya madhabahu nikaona roho za wote waliouliwa kwa ajili ya injili ya Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wao, wakilia, E Mungu, E Yesu, E Mungu, O Sovereign God, mpaka lini utalipiza kisasi kwa wote wanaoishi kwenye nchi na kwa ajili ya damu yetu? So kumbuka hao ni watakatifu. When you open the fifth seal, the fifth seal under the altar, I saw the souls of those who had been slain because of the gospel of God and because, right? Because of the ushuhuda in English, because of ushuhuda they had maintained. And the souls were crying, Oh, sovereign God, until when you'll pay revenge for all those who are living, for all those who are living kwa nchi, the testimony they had maintained. Wale wote ambao wanaishi wapi? Wanaishi kwenye nchi, and because of our blood. So waliuliwa na watu wanaishi, walikuwa wameokoka lakini wakauliwa na watu wanaishi kwenye nchi. Na wewe pia umeokoka, that's why I said unaweza kuwa umeokoka lakini haujaokolewa. Unaweza kuwa umeokoka lakini you've not been delivered. So hawa watu waliuliwa, walikuwa wanaomba maybe more than we pray, lakini waliuliwa na roho zao zikafungiwa. Tena wapi? Under the altar. Zilikuwa zimefungiwa na shetani under the altar, and those souls were crying and the blood was crying. Wewe na wewe sasa, Paulo anakuambia, mimi Paulo, anaambia watu wa Thesalonike, I Paulo nilitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akanizuia. Kama Paulo alizuiwa, je wewe Mtaita kutoka Mwatate, what about you? Mluya kutoka Kakamega, what about you? Msukuma kutoka Tanzania, nini kinakufanya usizuie? Paulo anakuambia hivyo, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili akanizuia. Paulo pia anakuambia kwa ajili ya ufunuo huu, right? Because of the revelation, ukubwa wa ufunuo, nisijigambe kupita kiasi, right? Wameweka mwiba mwilini mwangu, wakatuma mjumbe wa shetani anipige ngumi ili nisijigambe. Paulo anakuambia hivyo. Na kwa sababu ya ukuu wa nyota yako, what makes you think hawataweka miiba kwenye mwili wako? Miiba ni limitations, ni mitego. Hawataweka mitego kwenye maisha yako kwa sababu ile nyota ambayo uko nayo. Hawatatuma mjumbe akuja kuzuia, kupiga ngumi. Wajumbe ni mashetani. So concerning about how to pray, you have no choice. You really have to know how to pray. Yesu anaambia wanafunzi wake, anamwambia Petero, ewe Petero, Shetani amewataka kuwapepeta kama ngano. Nenda ukawatie wenzako moyo. Ukikakaa, my friend, utapepetwa kwa ufukara, utapepetwa na magonjwa. If you don't teach yourself how to pray, watakupepeta. They will winnow you like chaff. Watakupepeta. Yesu anakwambia aje? Shetani amewataka baadhi yenu, shetani amewataka kuwatia gerezani ili awajaribu kwa muda wa siku 10. Shika sana imani yako, na ukishika imani yako nitakupa fimbo ya utawala. Shika sana imani. Shetani ametaka kukutia gerezani kwa magonjwa. Wachawi wametaka kukutia wapi? Gerezani kwa ufukara. They really want those generational curses are real. Generational curses, those are results za uchawi kwa taarifa yako. Na dhambi si lazima ukuwa umeitenda wewe. There are people who are suffering the iniquities of their fathers. Nanyi jueni ya kwamba mmekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali mmekombolewa kutoka kwa mienendo yenu mibaya mliopokea kutoka kwa baba zenu. Wazee wetu walitenda dhambi na hawako, but sisi tumeyabeba maovu yao. Nanipata? You can be living yeah, it's very funny. Funny enough, many people, they don't know how to use authority. Hata mapasta wengi, they don't know how to use authority. Kajamaa kanaomba tu, Mungu nashuka, alafu kanisa hilo kila mnaambiwa pokea, pokea baraka, pokea baraka. Unapokea baraka, je, baraka ukipata unajua kuilinda? Unapokeaje baraka na kuna madhabahu za ufukara? Unapokeaje gari? Pokea gari. Unapokea gari kwenu watu wakuwe na gari. Mizimu ilisema hapata tokea mtu ambaye atakuwa na gari kwenye familia. Lazima uvunje ile agano. Lazima you have to break that covenant for you to receive. The Bible says makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Biblia pia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi na itaendelea kutenda kazi, lakini lipo jambo inayozuia mpaka wakati atakapoondolewa. For the secret power of lawlessness, it is now at work and it will continue to do so until the day it will be taken away. So I cannot tell you you're going to receive a car by the end of the month, by the end of this year, while there are things that are preventing you to get that car. Siwezi kuambia leo utaolewa na kuna vitu za kuzuia wewe, za kuzuia kuolewa. Lazima uzame kwenye ulimwengu wa roho, mahali pako pasiri. You could be walking, you're praying, you could be washing your utensils, unafanya usafi wako, unaomba. Hata kimoyomoyo unaomba, unavunja kwa mamlaka. There's no way nitakupatia kitu, nitakwambia receive, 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 receive. Na babu yenu alisema watoto wangu waishi lakini wasikuwe na magari, watoto wangu wakuwe matajiri lakini wakufe kifo cha haraka. Nikikupatia milioni 10 leo na wewe umefungwa na ufukara, hiyo pesa itakuletea magonjwa, itatumia more than 10 million kwa matibabu yako. Nitakuwa nimekusaidia ama nimekuua? In fact, nitakuwa nimekuua, it will be partly my fault. Kwa sababu now I haven't taught you how to pray. I haven't taught you now ukipata baraka zako utalinda vipi. Kuna vita ya kutoka, kuna vita ya ulinzi na kuna vita ya kukaribia kupata. Those are war. Unapokuwa unajitenga na watu wa familia, unajitenga na madhabahu ya familia, kunakuwa na vita kubwa. Kila familia, especially we Africans, hata wazungu wana uchawi, wazungu wana uchawi, Waafrika pia tuna uchawi. Watu wanafanya matambiko. They used to do things chini ya miti, wanachinja makondoo, wanamwaga damu mahali fulani fulani. Wanaongea, unaenda Christmas, mnaenda huko, mnafanya rituals. Those are rituals mnafanya, panatokea kanyanya fulani kanawatemea mate, unashangaa. Hii ni baraka gani ya kutemewa mate? Kanyanya hata kamswaki kajapiga, hata ajui the last time alishika mswaki, ama kababu kamekula ugoro, meno imekuwa black, kanakutemea mate eti nakubariki, anakubariki, anakupatia laana, anakupatia laana. Those are curses. Those are curses zimekuwa painted with chocolate. Now you think I'm being blessed. Curses. Ndio maana mpaka leo maisha yako yako vile yako. Ndio maana mpaka leo hujui kuomba. Umefungwa. Zingine ni makanisa zetu. Makanisa zetu unapata kale kajama kako biashara, ni kachawi. Ni kanabii ka shetani. Right? Mahubiri yake, you can see the way this guy is preaching. Yes, shetani amempatia, amefunga watu wengi. Right? Amefunga watu wengi pale. You think nikienda ile festival kuna Mungu pale. Pale hakuna Mungu.
Pale hakuna Mungu. No. Clearly, the guy was given a sword, a satanic sword, a Masonic sword. Ndio yule pale anakuombea. What is he saying? Anakuombea nini pale? Preachers are very poor. His preachings are very poor. Ni kwa sababu gani? Wewe una masikio ya rohoni, you think you're okay. Anyways, hatujachelewa. Nataka tuingie kwenye maombi, right? Tumesema tunaomba kwa mamlaka. The Bible says hatujapokea roho ya utumwa inayoleta hofu, bali tumepokea roho ya kufanyika kuwa wana. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai, na sisi ni miungu na wana wa Mungu wa nini? Waliye hai. Now we start using ule uungu ndani yetu. The godly part of us is inside us. Yes, Yesu ako ndani yetu, mamlaka yake, ule utukufu ulionipa mimi nimewapa wao. Right? Ule utukufu ulionipa mimi, Yesu anasema ule utukufu, anamwambia Mungu, ule utukufu ulionipa mimi nimewapa wao ili waishi kwa amani. So kuna utukufu ndani yetu. Ndio maana Yesu alipokuwa karibu anaenda mbinguni akasema, akaomba akasema, Mungu nakuomba usiwatoe duniani bali uwalinde na ule muovu. So hapa duniani tuko hapa. Ndio maana mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sisi ndio wana wa Adamu, tuliletwa tuzivunje kazi za Ibilisi. Kakaa hapo kama unataka kuvunja madhabahu, kakaa hapo, utacheleweshwa na shetani amestrategize njia zake za kuchelewesha watu. Is really good. Anakutumia ka boyfriend kana kuchelewesha, anakufunga kwenye kazi. You are getting 100,000, you are getting 120,000, unashangaa maisha yako inaenda, maisha yako inaenda, maisha yako inaenda. You become dependent. Sasa unakuwa tu mtu wewe bila mshahara hawezi anza biashara. Unakuwa tu unangojea tu mshahara, mshahara, umefungwa kwenye kazi. You think you're okay but you're tied. You think you're okay but you're tied. Unangojea pension. So unangojea ufike 65 or 70 ndo uache kazi. Haya, ukiacha kazi ndo when now you start building your dream house. So at 70 utaenjoy maisha mangu. The Bible says yani tunaishi miaka 70, Mungu akitujalia sana miaka 80. So utaishi tu miaka only 10 years Mungu akikujalia sana. Hata ukifika 90 umejenga mansion at 90, ili ni ya wajukuu wako si yako. Unabuy gari at 90, you can barely see. Ukiambiwa endesha gari, the first thing unafanya unagonga. Unaona? Unagonga gari. Hata at 70 unapanda aje stairs? At 70 pia hata gear ya gari unaweka vipi? Unashangaa gari haiendi. So what I'm saying is tujifundishe kuomba ndio mazuri ya Mungu tuyapate at younger age. At younger age. You get money at younger age. You be blessed at younger age. You get that mansion at younger age. Right? Alafu kuna kukua mvumilivu sasa Mungu anaanza kutenda. Kuna vitu vinaanza kuondolewa, vinaanza kuondolewa, vinaanza kuondolewa. Baraka zako zinaanza. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Right? Ukiyafuata maagizo yake, haya, utakula mema ya nchi. Unaona, Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Atakufungulia hii, anakufungulia, anakufungulia, lakini wewe kumbuka kuomba. Na unapokuwa unaomba, usiombe vitu vidogo vidogo. Mungu anakuambia mawazo yangu si kama mawazo yako, njia zangu si kama njia zako. Acha kutumia akili yako, sasa tumia akili ya mbinguni. Right? Kama wale watu ambao waombi kwa speaking in tongue, pray for a bigger house. Biashara, omba biashara kubwa, alafu mwachie Mungu atende. Mungu ni Mungu wa ukuu, wacha ukuu wake uonekane. You don't pray for small things. Omba kama ni gari, omba magari. Wachawi unapata ka devil worship mpaka kuna magari kama 6. Kwani shetani anapatia watu wake vitu mingi kuliko Mungu? No. Hata vile vitu si vyake, ni vyetu sisi. Ni nyota yetu sisi. No, you pray for bigger things. Kama ni ndoa, sema nataka ndoa yenye heshima, nataka ndoa ya kufanyiwa mfano. Kama ni watoto, nataka watoto wenye akili. Kwanza kama hujapata mtoto ama una mtoto unamtengeneza, unaombea wazazi wako. Sema nataka watoto wanakaa hivi, nataka watoto wanampenda Mungu, nataka watoto viongozi. Unaanza kuwajenga. Unaona, unaanza kuwajenga hata kabla hawajazaliwa. Right? Kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikujua. Kabla hujazaliwa nalikutakasa, nikakufanya kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. So watoto wako pia hata kama wajaja unawatengeneza, na hata kama yuko unamtengeneza hivyo hivyo. Unavunja kila madhabahu. Mtoto kakishazaliwa, kumbuka kuna altar za kuzimu zinamzuia asikue vile Mungu anataka, zinamzuia.
Ndio maana kuna watoto walikufa mapema, kuna watoto wanazaliwa na condition, kuna watoto nyota zao ziliibiwa wakiwa kwenye tumbo za mama yao, kuna watoto waliibiwa both nyota, roho na mwili kaibiwa. Right? Results ni miscarriage. Nanipata? Results ya hivyo ni miscarriage. Usidhani ulipoteza mimba ghafla. Kale kamwili kaliibiwa kitambo na roho imefungiwa mahali. Kama kuna mtu hapa alipoteza mtoto ama kuna mtu tu aliavya mimba kwa bahati mbaya mimba ikapotea. Kumbuka kutoa roho ya mtoto wako mahali imefungiwa. Tumeona roho zimefungiwa wapi? Chini ya madhabahu. So kuna uwezekano pia mtoto wako anatumiwa kuzimu. The act ya kutoa mimba ni dhambi. So one, you are exposed to attack by the fact that umetoa mimba. So ile roho ikienda inafungiwa kuzimu, shetani anaanza kutumia kuzimu. Ndio maana ukienda kwa mchawi, mchawi hata kupatia pesa, atakupatia nyota ya pesa. Na hiyo nyota ya pesa ikubi nyota ya mtu fulani. Inaweza kuwa ni nyota ya ule mtoto uliyempoteza wewe, ameenda mpata kuzimu. So ile nyota, ile roho iliyo kuzimu sasa, kwanza unaomba msamaha, unaitakasa, unajitakasa wewe, unamtakasa hata ule ni mtu, unamtakasa yeye, alafu unamtoa huko mahali alipo. Kama kuna ndugu yako pia alikufa kifo cha ghafla, hamjui mahali alipo, unamwombea pia, unamtoa. Alafu na make sure unasema yule wa mapenzi na kusudi la Mungu. Ndio maana mapenzi yako yatimie. Right? Inaweza kuwa kama ni ndugu yako alikufa, ama kama dada yako, ama kama mama yako alikufa, anaweza kuwa yule mtu ni mchawi, kupitia maombi ya mwenye haki fulani akapatwa na mauti. Mungu anataka kae hapo mpaka ile siku unyakuo utakuja. So make sure kila ukiomba sema wacha, let your will be done. Hata tunapokuwa tunaomba, right? Lazima tumalizie hivyo. Kwa sababu gani? Ndo Mungu aingize mawazo yake. Yes, tunaomba, lakini kuna will ya Mungu. Kuna kuwaga na muda na wakati. Alafu all of us tuko under the law of time. Kuna muda, kuna muda. Kuna muda wa kupata, kuna muda wa kufanya nini, kuna muda wa kufanya hivi. Tuko under the law of time. So kwa ile time yako, kila siku ni muda umepewa na Mungu. Kila siku ni muda umepewa na Mungu. Na hiyo muda umepewa ni kuvunja kazi za ibilisi. Katika kuvunja kazi za ibilisi ndo kuna utajiri. Katika kuvunja kazi za ibilisi ndo kuna maisha mazuri. Kila kitu tunavunja, tunavunja. Kumbuka wachawi ni adui wa vyote vilivyo vyema. Like kama vile Paulo alipoenda kwa ule the governor, liwali, Sergio liwali, kulikuwa na msaidizi wake ni mchawi. Ule Sergio liwali alikuwa ni mchawi, ule governor pale, ule Sergio liwali alikuwa ni mchawi. Ndio maana Daudi akamfinyia macho akiongozwa na Roho Mtakatifu akamwambia wewe ni adui wa vyote vilivyo vyema. Unaona? Umejaa hila. Unaona? Wachawi wanakupinga kila siku. The fact that you are awake, your work is to pray and to break all satanic powers that are working, not just against you, but against other people as well. Kuna wakati maombi yako yanamkomboa mtu mwingine. Kuna wakati maombi yako yanamsaidia mtu mwingine. The Bible says, mimi Mungu hawezi kuangamiza wenye haki pamoja na waovu. So kuna mwenye haki fulani anasafiri na hajui kuomba, unapata maombi yako pia yanamsaidia. Kazi yetu hapa ni kuvunja kazi za ibilisi, maombi. Ndio maana Mungu anatutumia sisi. Sisi kuna uamsho unatokea kwenye dunia sisi. Sisi usikubali kuibiwa nyota. Usikubali mtu aishi maisha yako. Then itakuwa ina faida wewe kuzaliwa. Mimi ni mfano hai, ni mfano hai. I used to feel very bad, so bad that nilijua siri za Mungu very late. Now vitu zangu zimeanza kurudishwa, right? I didn't know that I'm in a place where it's just darkness. Wachawi wamejicamouflage kama watu wazuri, kama watu ambao wanakupenda lakini hawakupendi. Nilipoanza kuomba nikaanza kuona vile usiku wanapuruka, nikaanza kuona vile the things they are doing, wengine wanakula nyama, wengine, there's a lot of things that are happening. Welcome so much Kanana. So tumejifunza jinsi ya kuomba ni kutumia mamlaka. Ni kutumia mamlaka. Nataka tupige our one hour as usual, ila kwa mamlaka. Jinsi ya kuomba kwa mamlaka. Kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Remember the authority that you've been given. Remember the powers. Remember Mungu ako ndani yako. Remember aliye ndani yako ni mkuu kuliko kwa aliye kwenye ulimwengu. The Bible says, Biblia inasemaje? Kwao kuna mkono wa wanadamu, lakini kwetu sisi kuna Mungu wa Israeli.
Right? Just like Jabez. Jabez alikuwa amezaliwa kwa uchungu. Right? Alikuwa amezaliwa kwa uchungu na alikuwa mtu shujaa. No, Jabez ilibidi sasa a rewrite his story kwa kumlingana Bwana wa Israeli, kumfuata, kumgeukia Mungu, akamwambia Mungu, sikiza, ikiwa Mungu ukinipanulia mipaka yangu, right? Akikupanulia mipaka, yani akiextend his story, your territory of control, akikupanulia mipaka, right? Na kunilinda na kunibariki. Mungu akamsikia maombi yake akambariki. Just like Jabez. The Bible says yale mambo ambayo macho yako hayajaona, yale mambo ambayo hayajaingia masikioni mwako, yale mambo ambayo hayajaingia moyoni mwako, Mungu anatufunulia kupitia Roho Mtakatifu. So leo nataka tuingie kwenye maombi kwa mamlaka. Kwa mamlaka. Wachawi wanatumia mamlaka ya shetani. Ndio maana kachawi kanafanya mambo yake, kanakwambia wewe tutaona. Na ukweli ukikaa vibaya unaona, unagongwa na gari pale. Ukikaa vibaya unakamatwa pale. Wachawi. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni kama baba yenu Ibilisi na mapenzi yake mnayoyatenda. Kwa kuwa yeye alikuwa muuaji toka asili. The guy was a killer since before. Alikuwa muuaji toka asili. Hakusimama na kweli kwa kuwa kweli haimo ndani yake. Alipoongea sasa Ibilisi alisema ya kwake, kwa kuwa yeye ni baba wa udanganyifu. So wachawi wanatenda kazi kama baba yao Ibilisi, na sisi tutende kazi kama baba yetu Mungu, tutende kazi kama Yesu, tutende kazi kama watu ambao waliitwa kwenye wakati wako. Kuna wakati wako alafu kuna zamu yako. When it's your time, Mungu analeta kiu ya kuomba. Unaona? Ndio maana Mungu anasema nitatoa roho ya mawe ndani yako nami nitaweka roho wangu. Right? Anakupatia kiu. Wanaisraeli walipokuwa Misri wanateseka, walikuwa wanaomba, lakini Mungu aliwacha wakaomba, wakaomba, wakaomba mpaka Mungu akasema nimesikia kilio cha watu wangu. So pia sisi tunaomba, tunaomba mpaka Mungu anasikia. Unaona? Nimeona mateso yao yanayosababishwa na viongozi wao, nami nimeshuka ili kuwaokoa. Right? Akamwambia Mose sasa enda kwa Farao. Farao akikuuliza nani amekutuma, sema niko ambaye niko. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Na huyo Mungu ambaye ni Mungu wa vita anaishi ndani yetu. Ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaonichukia. So kuna kizazi cha tatu na cha nne kilitenda dhambi. Hiyo dhambi ikaletwa, multi ancestral curses, multi generational curses zikaletwa mpaka zimenasa kwenye anga yako. Nataka tuzivunje, tuzipasue, tuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu wako alikufa kwenye dhambi, maybe alikuwa amefungwa, ni mwenye haki lakini alikuwa ameibiwa nyota akakufa ghafla. Una mamlaka ya kumtoa huko. Lakini kamchawi kalikuwa kanatesa watu, kacha kaunguengue kidogo. Anyway, nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Kwanza tunajitakasa, alafu tunaomba msamaha, alafu sasa tunaanza kujiintroduce sisi ni kina nani. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tunaanza kujiintroduce kama sisi ni nani, alafu sasa tunavaa mamlaka. Tumeona kwa Biblia imeandikwa kwa mwanzo, tumepatiwa mamlaka juu ya anga ya bahari na juu ya na vyote vinavyoishi kwenye nchi. Tunakamata hiyo ndio area zetu of control. Tunazikamata sasa. Tunazikamata sasa. Tukizikamata tunatikisa misingi yake. Misingi ni madhabahu, tunazivunja, tunaziharibu, tunaziteketeza. Alafu tunakamata wakuu. Biblia inasema wakuu wao mtawafunga kwa pingu za chuma.